Sio matokeo mazuri kwa sababu ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni ya muhimu sana kwetu Taifa Stars, kwa sababu Benin ndio ambao tulikuwa nao pointi sawa, pointi 4, na moja kati ya mkakati ambao tulikuwa tumepanga ilikuwa inaonekana ndio mwalimu anajua kwamba mechi za nyumbani zote kupata ushindi ili kuweza kupata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya mwisho top 10. Sasa sare amini kupoteza katika mechi ya leo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kiasi fulani ndio anything can happen, lakini kinapoteza zile asilimia ambazo zilikuwa zimekadiriwa. Kama Taifa Stars tungepata alama 3 leo tukawa na pointi 7, tungekuwa na zaidi ya asilimia 50 ya kuweza kuingia kwenye hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya top 10. Sasa leo moja kati ya sababu ambayo imeonekana kwanza kwa kiasi kubwa imeonekana leo utulivu ulikuwa ni wa kiwango cha chini sana. Sasa sijui mwalimu alikuwa amewaandaa wachezaji kisaikolojia kwa kiasi gani. Ukiangalia idadi ya magoli ambayo ni clear chances tulizokosa leo, ni moja kati ya mechi ambayo Taifa Stars imepoteza nafasi nyingi za wazi, nafikiri pengine kuliko mechi nyingine zote, na nafasi zenyewe za wazi nyingi zimeonekana kupotezwa na wachezaji ambao ni wazoefu. Simon Msuva sio moja, sio nafasi mbili. John Raphael Bocco sio nafasi moja, sio nafasi mbili. Hata alivyoingia Kibu Dennis, unaona. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kinaonekana kwamba psychologically wachezaji hawakuwa, yani utulivu haukuwa kiasi wa kiwango cha juu, lakini pia nafikiri approach ya mechi ya leo haikuwa approach sahihi. Ndio kitu pekee ambacho kilichopelekea leo Benin kuweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0.
Tunaelekea huko sasa
Of course mechi ya marudiano itakuwa ni ngumu zaidi kuliko ni mechi ya hapa, kwa sababu ukiangalia aina ya mpira ambao wanacheza Benin, walio wengi, ukiangalia kwa ushindani wa, yani kwenye physical battle, ile migongano, sorry, ile migongano ya mwili, physical battle, unaona kabisa migongano ya mwili mingi ambayo tulikuwa tukigongana nao, kwa maana ya Taifa Stars wakigongana na Benin, wengi, mingi, mipira mingi walikuwa wanashinda Benin, na kutokana na maumbile, hata ukiangalia kwa maumbile walio wengi na maumbile maximum futi 5 futi 6. Kwa hiyo ni miongoni mwa aina ya mpira ambao wanacheza wa migongano. Kwa hiyo tunatarajia mechi ya kule ya Benin itakuwa na matumizi ya nguvu zaidi kuliko ni mechi hapa, kwa sababu hata hapo uliona kwa mfano alivyoingia sub yule mwenye namba 10, unaona kabisa aina ya mpira ambao alikuwa anacheza, unaona kabisa ameelekezwa na mwalimu kutumia nguvu ili kukaa na mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria mechi ya marudiano kule kwao ambao tunaenda nao pamoja, nafikiri itakuwa ngumu zaidi kuliko ni mechi ya hapa.
licha ya kuonekana na mabadiliko makubwa sana, lakini kocha Taifa Stars alikuwa analazimisha wachezaji wake waweze kupiga mipira mirefu, huenda ni
Mipira mirefu haikuwa na faida kwa sababu zaidi ya asilimia 90 ya cross zilikuwa zinapigwa karibuni zote walikuwa wanacheza walinzi wa Benin, kwa sababu wana manufaa kwanza ya urefu, lakini pia wao walionekana wako bora zaidi kuliko ni washambuliaji wetu. Na hata baada ya John Bocco kutoka, ni mpira mmoja tu ndio ule pengine ambao aliopiga Samatta ndio, lakini cross nyingine karibuni zote walikuwa wanacheza. Kwa hiyo mipira ya juu haikuwa na manufaa kwa sababu mingi walikuwa wanaicheza walinzi wa Benin kuliko ni washambuliaji wa Taifa Stars.
sababu ya Lusajo
Of course sababu ya Lusajo imekuwa na manufaa makubwa, ingawa tunaweza kusema kwamba labda angetakiwa kuingia hata wakati wa half time. Dakika alizocheza naona ni chache kwa sababu ya aina ya speed. Unajua kwa kiasi fulani wao Benin walikuwa wanalazimisha timu icheze kwa spidi wa kiwango cha chini. Ndio sababu mwalimu baadaye akaja kuwatoa wachezaji wazoefu wengi kina Bocco kwa ajili ya kuingiza vijana kwa ajili ya kuongeza spidi, lakini by then ilikuwa muda umeshakwenda kwa sababu tayari Benin walikuwa wamesha achieve kile wanachokitaka.
unaiona nafasi ya kucheza top 10.
Nafasi bado, kwa sababu kama wao pia wameweza kupata pointi 3 hapa, hata sisi tunaweza kupata pointi 3 away, ingawa pointi 3 za kule kwao ni ngumu zaidi kuliko ni pointi 3 za hapa nyumbani. Asante.